Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Ukizungumza viungo fundi au kati ya viungo mafundi na wagumu kweli kweli katika bara hili la Afrika, basi Aliou Dieng huwezi kosa kumtaja. Sasa Aliou Dieng ametoa maneno yake na kauli yake na ametoa maneno ya kumsifu mchezaji mpya kabisa wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni kiungo fundi pia naye mgumu ambaye anakuja kwa kasi, na huyu hajacheza mechi nyingi sana, lakini wamekutana naye katika michezo kadhaa, ameshuhudia balaa lake. Huyu ni Damara Kamaro, Kamara Damaro, yes, kumradhi, anaitwa Damara Kamaro ambaye ndiye kiungo fundi wa klabu ya soka Young Africans. Sasa Aliou Dieng katika mahojiano ya chombo cha habari huko Misri, akiwa anaulizwa baada ya mchezo uliotamatika juzi Young Africans dhidi ya National Al Ahly pale visiwa vya New Amaan Complex, basi Aliou Dieng raia wa Mali amezungumza kiundani na kutoa sifa za Damara Kamaro ambaye ni kiungo wa Young Africans wa chini namba 6. Huyu ni bonge moja la kiungo. Even me, yani hata mimi nilishuhudia katika mechi ambayo Al Ahly na Young Africans walicheza, basi Damara Kamaro alikuwa ni bonge moja la kiungo mwenye experience kubwa na confidence. Kuna nyakati mbaya sana za Young Africans wakiwa katika kushambuliwa, Damara Kamaro alikuwa akitumia nguvu yake kuchukua mipira, lakini pia alikuwa anatoa pasi zenye usahihi. Mpe mali chafu akupe mali safi. Kuna wakati Aliou Dieng aliinama chini kushika magoti akiwaza kwamba hii shughuli mbona pevu kweli kweli. Kuna pasi zilikuwa zinapigwa za kisigino ambazo hustahili kupiga katika klabu ukiwa unacheza na klabu kama National Al Ahly, lakini Kamara Damaro alikuwa akifanya clear, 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 clear passes that was good and enough for Young Africans. Of course, Young Africans kuanzia eneo la chini ilikuwa ipo vizuri. Ni Shadrack Boka pekee ndiye ambaye aliyesumbua au aliyezingua, kwa maana ya Shadrack Boka ni mzuri kwenye kushambulia, lakini kwenye kukaba hakupi total percentage za ukabaji wake, na ndio maana alisababisha goli. Lakini ukiangalia mbavu ya kulia kwanza ilikuwa imejiimarisha, na malengo makubwa ya kocha Pedro Gonçalves alimwanzisha Shadrack Boka si kwa sababu ya kulinda, kwa sababu alicheza na back 3 ya Mohamed Hussein, back 3 ya Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Akamweka Shadrack Boka kwa ajili ya kushambulia, ndicho ambacho alikiplan. Sasa kilimpaia baada ya Young Africans kweli mpango wao kukamilika kupata goli, wakaamua kurudi nyuma. Ile kurudi nyuma ndiyo ambayo ilikaribisha mashambulizi, kwa sababu Shadrack Boka hakuwa intensity au hakuwa kwa ajili ya kukaba. Kwa hiyo swala kama hilo lilimfanya aondoke kabisa kwenye system ya Young Africans ambayo walikuwa nayo. Sasa kitu ambacho kiliwafanya Young Africans waanze kujitafuta tena, kuitengeneza atmosphere ya ukabaji ambayo wangepaswa kuwa nayo, kwa sababu tayari walikuwa wameshaondoka kwenye ile intensity. Sasa Damara Kamaro ni moja kati ya viungo ambaye alisimama namba 6 pale kama beki ambaye aliwalinda Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lengo kubwa ilikuwa ni kutaka kuhakikisha kwamba eneo la ulinzi la Young Africans linakuwa salama zaidi. Of course kulikuwa na bato kubwa sana la Damaro Kamara na Aliou Dieng. Sasa Aliou Dieng anasema kwamba katika mechi zote ambazo amecheza za ligi ya mabingwa, toughness au issue ngumu ambayo alikutana nayo ilikuwa ni ile ya yeye na Kamara, kwa sababu Damaro Kamara alikuwa anatumia nguvu zaidi, kwa sababu ashajua kuna watu soft ambao wanaweza kumsaidia pale eneo la juu. Kwa hiyo kama alikuwa anajua kuna watu tayari wapo tayari kwa ajili ya kumsaidia eneo la juu, yeye kazi yake ni kuzima. Kwa hiyo Young Africans wakiendelea kutumia nguvu ambayo inatumika kwa kumtumia Damaro Camara, kuna uwezekano mkubwa.